Wao wakuonao.
Asante msomaji. Tunaona ya kwamba kiumbe hiki ambacho kinaitwa Luciferi, Luciferi alikuwa ameumbwa kwa fahari kubwa sana, alikuwa ameumbwa akaumbika, na tena alikuwa kerubi mkuu afunikaye. Maana kwa mfano katika serikali ya Kenya tuna minister ambaye anaitwa Interior Security, yaani yeye ndiye anayeangalia mambo ya usalama wa ndani ya nchi yetu. Shetani akaumbwa na akapewa cheo ambacho kilikuwa ni cheo kikuu sana, yaani ukitoka kwa Yesu ulikuwa unaingia kwa cheo cha Luciferi. Akawa ni mkubwa sana, lakini hakuridhika na cheo ambacho Mungu mwenyewe amempea, akatamani kuwa kama Yesu, akatamani cheo ambacho Yesu alikuwa nacho. Msomaji, kumbuka tulisoma tukaona ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na baba yake hata kabla ya ulimwengu kufanya nini?
Naam.
Kabla ya ulimwengu kuumbwa, na pia akatumika katika kazi ya nini? Katika kazi ya uumbaji. Kwa hivyo shetani, lakini alikuwa anaitwa Luciferi, Luciferi ama nyota ya asubuhi, na akawa na cheo kikubwa sana, lakini akakosa kufanya nini? Akakosa kuridhika. Kwa sababu gani? Wakati komiti ya mbinguni inaketi ili kujadili mambo ya mbinguni, shetani akaona jinsi na uwezo ambao Yesu Kristo ako nao na mamlaka ambayo ako nayo, yaani Yesu Kristo amepewa uwezo wote na Baba hadi wa kufanya vikao vya wapi? Vya mbinguni. Shetani mwenyewe akatamani, ama Luciferi akatamani kazi ambayo Yesu Kristo anaifanya nini? Anayoifanya. Na tena kwa kiburi, kwa kuumbwa kule ambapo alikuwa ameumbwa akaumbika, akajiangalia, yani akikanyanga tu hivi, sauti za vilimbi zinatoka ndani ya mwili wake. Yani ukimwona Luciferi hivi ulikuwa unaona wimbo, akikanyanga tu hivi sauti zinatoka, sauti nzuri. Yani alikuwa ameumbwa ameumbika. Msomaji, hebu nisomee katika kitabu ambacho kinaitwa Mithali, Proverbs chapter 16 verse 6.
Naam.
Biblia inasemaje? Mithali 16 mstari wake ni wa 6.
Biblia inasema hivi, Mithali 16 mstari wake wa 6, kwa rehema na kweli.
Na iseme, aha, Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema hivi, kila mwenye moyo wa kiburi
Na iseme, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa nani?
ni chukizo kwa Bwana, Kwa Bwana.
Aha.
Hakika atakosa adhabu,
Hakika hatakosa adhabu. Yaani kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana, na hakika hatakosa nini? Hatakosa adhabu. Nisomee pia katika kitabu hicho tu mstari wa 18, msomaji.
Biblia inasema hivi, kiburi hutangulia uangamivu,
Na inasemaje? Kiburi hutangulia uangamivu,
na roho yenye kutakabari
na roho yenye kutakabari hutangulia nini?
hutangulia maanguko. Maanguko.
Maanguko. Luciferi hakufahamu ya kwamba kiburi ambacho ako nacho hata kwa yule ambaye aliyemfanya, kwa yule ambaye aliyemuumba, kilikuwa ni hasara kwake. Hakujua ya kwamba yeye mwenyewe anajitafutia maangamizi. Kwa kiburi chake akasema ya kwamba nitapaa kutoka mbinguni, nitapaa, nitaenda juu hata kuliko yule ambaye aliyefanya nini, aliyeniumba. Lakini mwisho wake ulikuwa ni anguko. Na kwa sababu uovu ulikuwa umepatikana mbinguni, msomaji, sasa turudi katika kitabu cha Mwanzo. Uovu umepatikana mbinguni, Mungu anamuumba sasa Adamu na Eva, anawaweka kwenye shamba la Edeni, na anapowaweka kwenye shamba la Edeni, kwa sababu kuna uovu ambao umepatikana na kuna uovu ambao umepatikana, lazima Mungu mwenyewe angewawekea sheria, kwa sababu shetani lazima angepitia pale ambapo kuna nini? Kuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni njia ambayo ilikuwa ni rahisi sana. Mungu alikuwa amemwekea mwanadamu njia ambayo ilikuwa ni rahisi sana ya kushinda, kwa sababu kama angetii hangejikuta kwenye maangamizi ama kwenye anguko ambalo liliwapata wazazi wetu, nasi pia tukajipata ndani ya laana ile ya dhambi. Msomaji, naomba katika mstari wa 17 Mungu akamwambia Adamu ya kwamba matunda yote nimekupa uweze kula, lakini usikule matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
Naam.
Kwa sababu gani? Siku utakapokula utakufa hakika, utakufa hakika. Mungu akaiweka sheria yake pale ambayo tutaiangalia katika siku ambazo zinakuja. Mungu akaiweka sheria yake pale ili mwanadamu achague mema na aweze kuishi. Mwanadamu achague mema na aweze kuishi. Je, mwanadamu alifanya nini? Nisomee katika kitabu ambacho ni cha Genesis chapter 3 verse 1.
Biblia inasema hivi, Mwanzo mstari wa kwanza, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
Nasemaje? Naam. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke ati,
ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu.
usile matunda ya miti yote ya bustani.
Sikia msomaji, shetani ni mwelevu sana, na shetani ni mwelevu sana. Msomaji, naomba kwanza tuingie katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9.
Naam.
Je, shetani ama Luciferi wakati alipoasi mbinguni, je, jina lake liliendelea kuitwa Luciferi ama alipewa majina mengine? Nisomee.
Biblia inasema Yohana 12:9, yule joka akatupwa,
Inasemaje? Aha. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyao ulimwengu wote.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Naam. Asanti. Kwa hivyo Luciferi alipokosa mbinguni, jina lake halikuendelea kuwa Luciferi kwa sababu amebadilika, sio kile kiumbe ambacho Mungu alikiumba kikiwa kitiifu. Uovu umeingia ndani yake na uovu umepatikana ndani yake. Sasa hataitwa Luciferi tena, bali ako na majina ambayo ni Shetani, Ibilisi na nyoka yule wa zamani aliyewadanganya wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikizeni watu wa Mungu, wakati mwanadamu anakaa kulingana na tabia za Mungu, hata jina lake linabaki tu kuwa jina nzuri, lakini wakati unaingia katika tabia zingine ambazo ni za maasi, jina lako pia linafanya nini? Linabadilika. Msichana ambaye aliyekuwa ni mzuri anaanza kuitwa mzinifu ama kahaba. Baba ambaye aliyekuwa ni mzuri anaacha kuitwa baba, sasa anaitwa mwizi. Yaani majina yanafanya nini? Majina yanabadilika wakati ambapo tunaacha tabia za kiungu na kuchukua tabia za ulimwengu. Luciferi jina lake likabadilika, yaani malaika kerubi mkuu afunikae. Msomaji, kitu cha kushangaza ni ya kwamba shetani ndiye alikuwa analinda sheria za Mungu mbinguni, lakini yeye mwenyewe akaziasi hizi sheria, na ndio maana leo hii kama kuna vita kubwa ambayo inaendelea katika ulimwengu wetu ni watu hawataki kumtii Mungu. Watu hawataki kumtii Mungu. Msomaji, yule nyoka akaja akamwambia mama yetu ama mzazi wetu wa kwanza ya kwamba eti Mungu alisema.
Naam.
Sikiza, wakati wowote shetani anakuja, hata akuje na Biblia, hata kwambia haijaandikwa, atakuja akusomee na akwambie imeandikwa, si ndio? Lakini ataigeuza kwa njia ya uelevu sana na kapati kadogo sana, na aweze kukupoteza. Akamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba msile matunda yote ya bustani hii. Aha, tuendelee msomaji.
Naendelea ikisema mstari wake wa pili, mwanamke akamwambia nyoka,
Na iseme, mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
matunda yaliyo katikati ya mti wa bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze.
Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Sikia msomaji, wakati wowote unafungulia shetani nafasi ili muweze kupata discussion na yeye, hata wewe mwenyewe unakuwa kama yeye. Kwa sababu gani? Yaani mwanamke, hakuna pahali Mungu alikuwa amesema usiguze. Kwa Biblia kuna mahali umesema?
Hapana.
Lakini anamwambia Mungu alisema tukule matunda yote, lakini ule mti wa bustani wa katikati katika bustani Mungu amesema tusile wala tusifanye nini, wala tusiguze. Sikizeni watu wa Mungu, wakati wowote utafungulia shetani nafasi, yaani mpate majadiliano na yeye, lazima utapotea, lazima utapotea. Wakati wowote Biblia inasema usifanye hivi, lakini wewe uanze kusema lakini tunaweza fanya hivi, ujue ya kwamba wewe ni kupotea, umepotea. Biblia imeandikwa na tuliona ya kwamba tusiongeze wala tusifanye nini, Tusitoe, tusiongeze wala tusipunguze.
Usitoe.
Msomaji, Biblia inaendelea kusemaje?
Naam. Biblia inaendelea ikisema, nyoka akamwambia mwanamke,
Na iseme, nyoka sasa akamwambia mwanamke, hakika Hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa.
Sikiza, Mungu anasema ya kwamba mkikula hakika mtakufa. Shetani anakuja anakanusha, anasema ya kwamba hakika hamtakufa. Sikia, Mungu anakuambia ukiendelea na hii njia ambayo unaendelea ya wizi, ya ukorakora, ya ukahaba, ya njia yoyote ambayo haifai, hakika utakufa. Lakini shetani anakuja anakuambia hakika hautafanya nini? Hakika hautakufa. Sikieni watu wa Mungu. Tukasoma katika Biblia katika kitabu cha Isaia 55 mstari wa 11 ikatuambia ya kwamba maneno yote ambayo yametoka katika kinywa cha Mungu hayatamrudia bure. Mungu akisema hakika mtakufa, ujue hakika mtafanya nini?
Mtakufa.
Hakika mtakufa. Lakini wazazi wetu wakakosa kutii kwa kupea shetani nafasi awe na mazungumzo na wao. Sikieni watu wa Mungu, mwalimu wa familia ametoka hapa na ametuambia ya kwamba ndoa Mungu alipeana kibali watu wawili waoane, wasaidiane kwa njia zote, lakini shetani anakuja anakwambia hata unaweza ongezea mwingine, hakuna shida. Mungu akisema amesema. Hebu tujifundishe kufuata. Mungu akisema njia ni hii, tusiongeze wala tusipunguze. Msomaji, Biblia inaendelea kusema nini?
Naam. Biblia inaendelea ikisema, hakika hamtakufa,
Na iseme, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo ya mti huo mtafumbuliwa macho
ya mti huo mtafunguliwa Aha, nanyi Sikia msomaji, nikuulize swali.
macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Je, Adamu na Eva hawakuwa wanaona?
Walikuwa na
Adamu na Eva hawakuwa na ufahamu?
Walikuwa na
Adamu na Eva hawakuwa na hekima? Yaani mtu ambaye tuliona jana katika kitabu cha Mwanzo 2:19, Mungu anamuumba mwanadamu.
Na anampea hadi uwezo wa kutaja wanyama wote majina, yaani wanyama wote ambao tunaona katika dunia hii, miti yote tunaona katika dunia hii, majina yalitoka kwa Adamu. Adamu alikuwa na ufahamu ama hakuwa nao? Alikuwa na hekima ama hakuwa nayo? Alikuwa na macho ama hakuwa nayo? Lakini shetani analeta njia nyingine akuonyeshe vile ambavyo unajua hata hujafanya nini, hata hujajua. Siku zinazokuja tutaangalia hili. Shetani alisema ya kwamba hakika hamtakufa. Ni nini ambacho alikuwa anatetea hadi saa hii kimeshikiliwa na dini zingine, ya kwamba mtu akikufa hajafanya nini? Hajakufa. Tutakuja kuangalia. Mungu akisema amesema, na letu ni kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi wetu wakakosa kusikia sauti ya Mungu. Walipokosa kusikia na kula matunda, msomaji, ni nini ambacho kiliendelea? Biblia inasemaje?
Biblia inaendelea ikisema hivi: Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Na iseme. Sasa sikiza, mtu wa Mungu, shetani sasa amemuuzia mwanamke huyu idea, na huyu mwanamke amenunua hii idea, ameona ya kwamba Mungu mwenye kutuumba, mwenye huwa anakuja anakaa na sisi kila siku, haya maneno ni kweli ni ya uongo, alituambia mambo ya uongo. Kiumbe ambacho hakuwa amekiona tena, kiumbe ambacho hakuwa ameshiriki kuongea tena nacho, sasa kikakuja na akaanza kufanya nini? Kusikiza sauti ya shetani. Alipoona yafaa alifanya nini, msomaji?
Inaendelea ikisema hivi: Wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika,
Aha. Naam. Oh, yani wakati ambapo uko ndani ya Mungu unajua dhambi ni dhambi, lakini wakati ambapo umepea shetani nafasi ili muweze kuwa na discussion na yeye, kile ambacho ulichokuwa ukijua ni kibaya, sasa unaona ni kizuri. Yani mtoto alikuwa mzuri, amelelewa ndani ya kanisa, lakini anafika kwa umri fulani anaambiwa na wenzake, wacha tukwambie, unaona ukivuta bangi utakuwa unaona mtihani hivi, anza zinafanya nini? Zinajileta. Unaona ukivuta cocaine uwe hairi hairi, utakuwa unaona mambo yote yako sawa, yako sawa. Ukianza kuvuta bangi nini inafuata? Wazimu. Ukianza kuvuta cocaine na kutumia madawa ya kulevya nini inafuata? Mauti. Yaani ukitoka katika njia za uongo, uangamifu unafanya nini? Unaingia. Biblia inaendelea kusema nini, msomaji?
Basi alitoa katika matunda yake
Basi Aha, yaani akaona ule mti wafaa sasa kwa matunda, kwa chakula, akatoa matunda ya mti wake akala.
akala,
Aha,
akampa na mumewe,
akachukua tena akampa na mumewe, Naye akala.
naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho wote wawili.
wakajijua kuwa wa uchi.
Sikizeni watu wa Mungu, wakati ambapo unaacha njia za Mungu, hata utukufu wa Mungu unafanya nini? Unakutoka. Na utukufu wa Mungu unakutoka. Ndio maana tunawaona wengine, ukimwangalia mtu ambaye alikuwa mzuri, unaanza kusema na huyu ni yule, na huyu ni yule, kwa sababu alionja dhambi, alifuata dhambi ambayo ilikuwa ni baya, na badala ya awe mtu mzuri anaendelea kuwa mbaya. Wakafumbuliwa macho, maana utukufu wa Mungu ambao uliokuwa ni vazi kwao umewaondokea, na kwa sababu vazi la utukufu wa Mungu limewatoka, wakajiona wako uchi. Yaani akafahamu kumbe nimefanya dhambi na matokeo yake yalikuwa instant. Wakati huo huo, matokeo ya dhambi wakati huo huo. Walifanya nini, msomaji?
Biblia inaendelea ikisema, Wakajifanyia nguo.
Sikia, masumbufu ya mwanadamu ambaye hakuwa anasumbuka atafaa nini, yakaanza mara moja, akatoka mbio akaenda kwa miti kutafuta nini?
Nguo.
Lakini ilikuwa temporary, yaani ni kitu ambacho msomaji unafaa sahi, kinaanza kuchakaa, kinaanza kufanya nini?
Naam.
Aha, Biblia inaendelea kusema nini msomaji?
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Kisha aha, naam, sikia, wakati ambapo amefanya dhambi, tulisema ya kwamba Mungu alibadilisha njia ya kuja kwao. Madhara mengine ya dhambi, Mungu akabadilisha njia, akaja kwa kishindo, na alipokuja kwa kishindo hawakumuona uso kwa uso, walisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Msomaji, fungu linalofuata linasemaje?
Naam. Inasema hivi kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Naam. Aha. Naam.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani,
Ah. Watu wazuri wameanza masumbufu ya kutafuta nguo, wameanza uoga wa kuonana na Mungu wao, wameenda kujificha. Aha.
Bwana Mungu asiwaone.
Ili Mungu asiweze kufanya nini?
Kuwaona.
Sikieni watu wa Mungu, dhambi ni baya, na tunapokosa kutii, kumbe tunakuwa na aibu, hata hatutaki kumwona Mungu wetu. Na ndio maana katika dunia ya leo watu wengi wamepotelea kwa wachawi, wamepotelea kwa waganga, wamepotelea kwa manabii wa uongo na wachungaji wa uongo, kwa sababu dhambi zao zimeuficha uso wa nani? Uso wa Mungu. Watu wa Mungu, acheni niwaambie kitu kimoja. Ukitaka kupiga magoti na kuomba Mungu na Mungu anasikia, jifundishe kutii. Msomaji, watu wengi wanauliza ya kwamba hii ni siku ya tatu na hatujaanza kuambia watu watafanya nini.
Naam.
Watabarikiwa, watainuliwa, watatukuzwa, watafanywa mambo haya yote. Kwa nini? Na hilo wanaanza kuona ya kwamba hawa watu ni kama watu wa uongo. Watu wa uongo.
Uongo.
Hiyo sio shida kwetu, hiyo sio shida kwetu watu wa Mungu, hiyo sio shida kwetu. Shida kwetu ni ya kwamba watu wafahamu dhambi ni nini, na hii dhambi inapoondoka watu wanakuwa na uhusiano mwema na Mungu wao, na watu wanapokuwa na uhusiano mwema na Mungu, hata unapomwomba Mungu anafanya nini?
Anasikia.
Na hata Mungu wetu huwa anafanya nini? Letu ni kufundisha watu dhambi, lakini hata ukitaka tukuombea, hata kama ni ugonjwa uko nao ukutoke, hata mapepo yatoke, hayo hata hayo tunafanya, msomaji.
Naam, mwalimu.
Hata kama kuna mtu amepagawa asiogope, aletwe hapa, tutaomba na pepo zitafanya nini? Kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini haja yetu kubwa ni watu wa Kefaa wafahamu ya kwamba dhambi ndiyo baya hata kushinda ugonjwa wa ukimwi. Dhambi ni baya hata kushinda ugonjwa wa kansa. Watu wa Mungu, wazazi wetu, kwa sababu wametenda dhambi, wakasikia sauti ya Mungu na wakakimbia ili waende kujificha, ili wasimuone nani? Wasimuone Mungu. Lakini Mungu alifanya nini na wao, msomaji? Fungu letu la mwisho
Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamuita Adamu
nasemaje? Sikieni watu wa Mungu, sikieni watu wa Mungu. Mungu kwa sababu ni wa upendo, Mungu kwa sababu ni wa upendo, Mungu kwa sababu anatujali, Mungu kwa sababu yuna nafasi ya pili kwetu. Akafanya nini msomaji?
akamwambia, uko wapi?
Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Jioni ya leo umetenda dhambi ni kweli, umefanya maovu yote ni kweli, lakini Mungu anakupa nafasi ya pili, anakuuliza uko wapi?
Wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni wa upendo. Dunia ambayo ilikuwa ni kamilifu, dunia ambayo iliyokuwa ni nzuri, dunia ambayo miti ilizaa bila dawa, mimea yote Yaani vitu vyote zilikuwa sawa, dunia yetu ikaanguka kwenye dhambi kwa sababu ya mtu kutotii sauti ya muumba wake. Siku ya kesho tutaendelea na tuone jinsi ambavyo Mungu alifanya, kwa sababu alikuwa amemwambia mwanadamu utakufa hakika. Je, Mungu alifanya nini? Tutaendelea siku ya kesho. Tuamini na tuombe. Baba mwema na mtakatifu, jioni ya leo tunaliinua jina lako na kusema ni asanti kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa kutoka mbali na kuja kusimama katika mtaa huu na katika kambi hii ya Kivaa, ili watoto wako wafahamu kweli, na kwa hii kweli waweke huru, na kwa hii kweli wapate wokovu. Wasaidie wanapoisikia sauti yako, wasifanye mioyo yao kuwa migumu, bali wakurejee na kufuata njia zako. Asante kwa sababu utamuongoza pia na mwingine ambaye ananifuata, na ili Roho wako Mtakatifu aweze kuyaunganisha haya maneno yote na kuwa fungu moja yanapomfikia mtoto wako wa eneo hili la Kifaa, na ili akaweza kuwa wokovu kwake. Asante kwa kuyasikia maombi yetu na kuyajibu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Kisha meza ya kifalme. Sasa mimi si yule tena, naitwa mwana wa mfalme. Ni neema tu, kweli Mungu anani. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu, e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu, e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka, Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka, Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Mawazo na nia zangu, na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo. Yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwia tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwa dawamu. Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Mawazo na nia zangu, na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo. Yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwia tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwa dawamu. Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka, Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu. Niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka, Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe hata mimi kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni, na sisi tunapiga hatua moja mbele na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Japo shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, bado tuko pale pale, hatusongi mbele. Hata mimi kweli tutazidi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni.
Hatua moja mbele na tena tunapiga hatua mbili nyuma. Japo shujaa amethibitisha kwamba nyumbani ni karibu, tuko pale pale, hatusongi mbele. Mbele mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia, waliovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia, waliovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Watazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Kinachosalia mbele yetu wasafiri, kweli ni kufika kwetu. Watazamia mji tulioahidiwa, na sasa tuchuchumilie wokovu wetu. Tujiepushe na mambo ya ulimwengu, tuwe wakamilifu, ili Bwana Yesu atujaze nguvu. Mbele mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu tutafika, ishara zimeonekana wazi, mwendo unatimia, waliovunjika mioyo wainuliwe mioyo. Mbele mbele kwa ujasiri, nyumbani karibu Ninakwea kwenda juu mbinguni, natazamia Yerusalemu mpya, kao aliloandaa Bwana wetu. Nang'ang'ana nifike pale, japo ya dunia yanisonga, yanisonga, jaka moyo nazikabili. Sitatazama yalopita, najichumilia ya mbinguni, nifikie vinono vya mbingu, meza ya kifahari tutaketi na Bwana, itakuwa raha ajabu, furaha isiyo kifani. Ninakwea kwenda juu mbinguni, natazamia Yerusalemu mpya, kao aliloandaa Bwana wetu, nang'ang'ana nifike pale, japo ya dunia yanisonga, yanisonga, jaka moyo nazikabili. Sitatazama yalopita, najichumilia ya mbinguni, nifikie vinono vya mbingu, meza ya kifahari tutaketi na Bwana, itakuwa raha ajabu, furaha isiyo kifani. Tulia, tulia kwake Yesu, kwake Yesu, kwake kuna pumziko ajabu. Kitambo kidogo atashuka, mfalme tuliyemngoja sana, furaha milele milele, shida zote zitakoma, machozi yote yatafutwa, amani milele milele. Tulia, tulia kwake Yesu, kwake Yesu, kwake kuna pumziko ajabu. Kitambo kidogo atashuka, mfalme tuliyemngoja sana, furaha milele milele, shida zote zitakoma, machozi yote yatafutwa, Pale makovu ya dhambi tutayasahau, hakuna huzuni tena pale. Japo dhambi zetu zi nyekundu, zi nyekundu, Bwana atatusafisha safi kwa damu yake wokovu wetu, na tutakuwa huru tena. Tutakapofika juu kwa Baba, tutaimba nyimbo, nyimbo za sifa pale, itakuwa raha ajabu, furaha isiyo kifani. Tutakapofika juu mbinguni, taji za ushindi tutavikwa pale, makovu ya dhambi tutayasahau, hakuna huzuni tena pale. Japo dhambi zetu zi nyekundu, zi nyekundu, Bwana atatusafisha safi kwa damu yake wokovu wetu, na tutakuwa huru tena. Tutakapofika juu kwa Baba, tutaimba nyimbo, nyimbo za sifa pale, itakuwa raha ajabu, furaha isiyo kifani. Tulia, tulia kwake Yesu, kwake Yesu, kwake kuna pumziko ajabu. Kitambo kidogo atashuka, mfalme tuliyemngoja sana, furaha milele milele, shida zote zitakoma, machozi yote yatafutwa, amani milele milele. Tulia, tulia kwake Yesu, kwake Yesu, kwake kuna pumziko ajabu. Kitambo kidogo atashuka, mfalme tuliyemngoja sana, furaha milele.
One, two, one, two, one, two. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaaji wa Kivaa, tumekuja tena hapa katika mahala hapa tukaweze kuwaletea habari njema ambayo ni ya wokovu, sababu Biblia inasema habari njema itakapohubiriwa ulimwenguni wote, ndipo ule mwisho utakapofanya nini?
Fika.
Utakapofika. So tumekuja katika eneo hili kufanya jambo moja tu ambayo inapatikana katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 14, msomaji. Yohana 3 mstari wake wa 14, tukiendelea kuwakaribisha mjisikie mkiwa nyumbani. Ukiwa na swali lolote usiweze kukaa na swali lako. Kama uko na swali kuhusiana na Biblia, kama kuna swali ambalo limekuwa likikusumbua, njoo hapa na utaweza kujibiwa swali lako. Bora liwe ni swali ambalo liko ndani ya Biblia, si nje ya Biblia. Bora swali lako liwe ndani ya Biblia. Msomaji, 3:14 Yohana inasemaje?
Nasema ya kwamba na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na iseme, na kama vile Musa alivyomwinua nyoka jangwani,
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini?
Kuinuliwa.
Kuinuliwa. So katika uwanja huu wa Kivaa tumekuja kumwinua nani? Yesu Kristo. Hatujakuja kuinua kitu kingine, hapana. Tumekuja kuinua nani?
Yesu Kristo,
Yesu Kristo ambaye anasema mimi ndimi njia na nini mwalimu?
kweli na uzima,
Na kweli na uzima. Mkaaji wa Kivaa, Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na tena uzima.
na uzima.
Kama unataka uzima, unapatikana kwa Yesu peke yake. Hebu na tukaombe. Yesu wa mbinguni, tunasema ni asanti kwa vile umeweza kuwa nasi tunapoingia katika fundisho la leo. Hebu kaweze kuwa nasi, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Msomaji, fundisho la leo linasema the reality of sin.
Naam. Aha. Aha.
Kwa Kiswahili mwalimu tutaiwekaje?
The reality of sin, uhalisia wa dhambi.
Uhalisia wa dhambi na haja ya Mwokozi. Sawa sawa.
Aha.
Uhalisia wa dhambi na haja ya nini?
Ya Mwokozi.
Haja ya Mwokozi. Msomaji, Warumi 3:23 inatuambiaje?
Warumi 3:23, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi
Inasemaje? Na iseme, kwa sababu wote tumefanya dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wakaaji wa Kevaa tumefanya jambo moja, tumefanya dhambi na tumefanya nini?
Tumepungukiwa wa Mungu.
Tumepungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini hiyo sio mwisho, hapana. Sababu tumefanya dhambi na tumepungukiwa, huo sio mwisho, msomaji.
Naam.
Warumi 5 kuanzia mstari wake wa 8 kuna jambo ambayo anatuambia pale. Ni jambo lipi lile?
5:8 inasema ya kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake
Na iseme, sikia wakaaji wa Kevaa, Mungu anaonyesha pendo lake kwetu,
yeye mwenyewe kwetu sisi,
yeye mwenyewe kwetu sisi.
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
Sikiza, kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili yetu wenye dhambi, tulipokuwa wangali wenye nini?
tulipokuwa tungali wenye dhambi. Dhambi.
Wenye dhambi. Endelea.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Basi zaidi sana, basi zaidi tukisha kuhesabiwa haki katika nini? Katika damu yake. Maliza.
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Tutaokolewa na ghadhabu kwa nini?
Kwa yeye.
Kwa yeye. The reality of sin and the need of a savior. Uhalisia wa dhambi na kufanya nini? Na hitaji la Mwokozi.
Hitaji la Mwokozi.
So ni ya kwamba wakaaji wa Kevaa, japo tulitenda dhambi ambazo hazikuwa zetu, zilikuwa za wazazi wetu wa kwanza, lakini japo tulikuwa wenye dhambi, Mungu alifanya nini? Mungu alitukufia. So ni ya kwamba mkaaji wa Kevaa, tunapoendelea na kukuletea habari njema, hebu tukaweze kujua kwamba japo tulikuwa wenye dhambi, lakini Yesu Kristo alitukufia, na kwa damu ya Yesu Kristo tumefanyika kuwa nini?
Amen.
Kuwa wana wake.
Wana wake.
Kwa damu ya Yesu Kristo tumefanyika kuwa wana wake. So msikilizaji wangu, katika masiku ambazo zinakuja, tutaendelea kumuinua huyu Yesu Kristo, tukiendelea kuwaambia watu dhambi ambazo ziko. By the way, hapa tumekuja kuambia watu dhambi zao? Hapana. Tumekuja kuambia watu dhambi ambazo wanafanya za kinini, za kidini. Sawa sawa. Hatujakuja kukuambia dhambi zako wewe binafsi, la. Tumekuja kukuambia dhambi zako ambazo ni za kidini. Tutakapoendelea tutaweza kufunua ukweli wa Biblia, ukweli wa Biblia, na huo ukweli utaweza kutuweka huru. So ni ya kwamba naendelea kuwakaribisha kwa njia kipekee tukaweze kujifundisha Biblia kwa ukweli.
Amen.
Utakaposikia fungu limesomwa na limekuchoma moyo wako, utakaposikia fungu limesomwa na limekuchoma moyo wako, usifanye moyo wako kuwa nini? Kuwa mgumu.
Mungu.
Utakaposikia fungu limesomwa na halijaingia vile ulikuwa unataka, usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu hivi karibuni Yesu wetu anarejea, na Biblia inasema ya kwamba utahukumiwa na kile ulifanya nini, ulisikia. So jioni ya leo ni ya kwamba wakaazi wa Kevaa, Mungu anawapenda, ndiposa akawatuma wajumbe wake katika mkutano huu. Wakaaji wa Kevaa, Mungu wa mbinguni anawapenda, ndiposa akaweza kuwatuma watumishi wake wakuje wakuambia ukweli ambao ni ukweli ule uko katika Biblia. Utakaposikia huo ukweli, usiweze kugairi, hebu kaweze kufanya moyo wako mwepesi, wala si moyo wako kuwa mgumu. Hebu na tuombe.
Amen.
Yesu wa mbinguni, tunasema ni asanti kwa vile umeweza kuwa nasi. Tazama, sisi kama wanadamu Tulifanya dhambi ambayo ilitustahili sisi wenyewe kufa, lakini kwa upendo wako uliweza kumtuma mwanao pale msalabani akaweza kutukufia dhambi. Yesu, tunasema ni asanti kwa vile umeweza kuwa nasi tangia tulipozaliwa hadi wakati huu. Hebu ukaweze kuwa nasi tunapoishi katika ulimwengu ambao umejaa dhambi. Hebu ukaweze kutufundisha kutofautisha kati ya mema na mabaya. Yesu wetu, unaporejesha ufalme wako mara ya pili, hebu tusije tukakosa katika ufalme ule. Endelea kutuandaa unaporejesha ule ufalme, tuwe miongoni watakao kulaki katika mawingu wakisema, hakika huyu ndiye Mwokozi tuliyekuwa tunamngojea. Mkaaji wa Kevaa tunamkabidhi mikononi mwako. Tunapoendelea kumpatia neno hili la uzima, hebu asiweze kufanya moyo wake kuwa mgumu. Yesu wa mbinguni, endelea kushikilia mipango yote ya muovu shetani tunaitokomeza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu wa mbinguni, mnenaji anayefuata, hebu kaweze kuwa naye. Yesu Kristo, endelea kushikilia anga pia. Tunapomaliza mkutano huu, sifa na shukrani zikaweze kukufikia ukiwa katika kiti chako cha enzi.
Amen.
Kuwa nasi kutoka sasa na hadi tamati, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Amina.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina na uje Bwana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe.